Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu na Watanzania wote kwa ujumla. Jina langu naitwa Pasco Ndalo, natoka Kanisa Takatifu la Mungu lililoko Kifuru, Dar es Salaam, chini ya mchungaji Dr. Silas Kishaluli. Leo ninaleta ujumbe kwa ajili ya kanisa la Bwana na Tanzania kwa ujumla. Ujumbe ambao Bwana Yesu Kristo alinipatia juu ya mambo ambayo yapo karibuni kutokea au kulipata taifa la Tanzania. Nitaenda kusema sawasawa na nilivyoonyeshwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa nimelala, nikaletewa, nikaonyeshwa ramani ya Tanzania mbele yangu. Nikasogezwa kabisa karibu na mikoa ya Kagera pamoja na Mwanza. Katikati ya ile mikoa Kagera pamoja na Mwanza, yani kusini magharibi mwa ziwa Victoria, niliweza kuona mistari miwili iliyokuwa imekaribiana ambayo ilikuwa sambamba yenye rangi ya zambarau. Mistari ile ilikuwa imenyooka, lakini ilikuwa ikibadilisha umbo lake kutoka katika unyofu wake na kwenda katika umbo la zigzag. Katika unyofu wake kinaenda katika umbo la zigzag, lakini wakati ikifanya hayo ilikuwa ikionekana na kutoweka, ilikuwa ikionekana na kutoweka, kana kwamba unaweza kufananisha na indicator ya gari jinsi inavyowaka na kuzimika pale ambapo dereva anapotaka kuelekea uelekeo fulani. Baada ya hayo nikaona mkononi mwangu nimeshika simu, huku nikiendelea kuitazama ile ramani. Mkono wangu nimeshika simu. Nilipoiangalia ile simu mkononi mwangu, nilipoangalia kwenye screen yake kulikuwa kuna maandishi. Maandishi hayo yalikuwa yanasomeka kwa lugha ya Kiingereza. Yalikuwa yameandikwa earthquake, yaani tetemeko la ardhi kwa Kiswahili. Maandishi hayo yalikuwa na yenyewe yanatoweka na kuonekana, yanatoweka na kuonekana kama indicator ya gari inapowaka na kuzimika. Baada ya hayo, baada ya kuangalia ile skrini mbele yangu, nikaona ardhi ambayo ilikuwa imepasuka sana. Pasuko ule ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba niliweza kuona ndani ya ule mpasuko kulikuwa kuna gari kubwa. Gari kubwa ilikuwa inaonekana kama ni gari ya mizigo. Unaweza tukasema kwa Tanzania ni kama level ya Fuso pamoja level ya Fuso na kuendelea. Ilikuwa imetumbukia mle ndani na imeenea kabisa. Baada ya hayo, maeneo yale niliyoona ule mpasuko niliweza kutambua rohoni kwamba ni maeneo ya Bukoba na Mwanza. Baada ya hapo, ile simu niliyokuwa nimeshika mkononi nikasikia inaanza kutoa mlio. Ilitoa mlio kwa kujirudia rudia sana, na nilipoiangalia nikajua kwamba hii ni alarm, ni hii simu inapiga alarm. Na nilikuwa inaonekana ni kana kwamba kuna jambo lilikuwa linaenda kutokea. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye ameweka alarm, ameweka muda alarm siku ili asubuhi wakati wa kuamka imuamshe, kwamba imkumbushe katika kufanya jambo fulani. Ndivyo ambavyo niliweza kuelewa kwamba yale mambo ambayo nilivyoyaona yako karibu kutokea, kwa sababu jinsi ile alarm ilivyokuwa inapiga na kujirudia rudia sana. Baada ya hapo ndio ulikuwa mwisho wa niliyoyaona. Lakini baada ya siku nikarudi kwenye maombi tena, nikamuuliza Bwana, kwa nini hayo mambo ulionionyesha au niliyoyaona yataipata nchi yangu ya Tanzania? Bwana wetu ni mwaminifu sana. Basi nitaenda kusema jinsi ambavyo alinionyesha, ikiwa ni majibu baada ya kumuuliza. Nilikuwa nimelala tena, nikaona mbele yangu watu waliokusanyika katika nyumba fulani, naweza kusema mji. Walikuwa wamekaa kana kwamba ni kikao cha familia. Baada ya muda, katika Katika mkusanyiko ule akainuka mwanaume mmoja, naye akajitambulisha, na baada ya kujitambulisha akatambulisha wale waliokuwepo pale, akamtambulisha mke wake. Katika roho nikaweza kujua kwamba yale ni kikao cha uchumba, cha kuchumbia, jinsi ambavyo mwanaume anavyoenda kwa upande wa binti kuchumbia. Basi alimtambulisha yule. Kitu ambacho nilishangaa ni kwamba alivyoinuka yule aliyetambulishwa kwamba ni mke wa huyu mwanaume aliyejitambulisha, aliinuka mwanaume mwenzake kana kwamba yeye ndiye mke wa huyu mwanaume. Na niliweza kuelewa kule kwamba mambo haya yanatokea, kanisa na jamii nzima inayaangalia yakiendelea kutokea. Mwisho wa niliyoyaona. Ndugu Mtanzania mwenzangu, ninaomba upokee ujumbe huu kwa uzito wote na jumbe nyingine nyingi ambazo Bwana Yesu amekuwa akitumia watumishi wake mbalimbali kuleta kwa watu wake katika taifa la Tanzania, ili waziache njia zao mbaya na kuweza kuingia katika toba, ili Mungu aweze kulirehemu taifa letu. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya saba nitasoma neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sura ya 7 mstari wa 3 unasema kwamba sasa mwisho huu unakupata, nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Ndugu wa Tanzania, maovu ya nchi ya Tanzania yamefika mbele za Bwana, lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema nyingi, si mwepesi wa hasira. Naye anasema katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 na mstari wake wa 14 inasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Lakini pia tunaona nchi ya Ninawi, Yona alivyotumwa kwenda kupiga kelele juu ya maovu yale nchi yalivyopanda mbele za Bwana. Watu wa Ninawi walisikia, walifunga na kuomboleza, na Bwana akaiponya nchi yao. Hivyo basi, ndugu yangu Mtanzania na kanisa la Bwana lote kwa ujumla, ninaomba tuchukulie jumbe hizi kwa uzito wake, tukaziache njia zetu mbaya na kuingia katika toba, ili Bwana aweze kuliponya taifa letu. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Roho Mtakatifu atuongoze taifa la Tanzania ili tuweze kuomboleza na kumlilia Bwana tukimuomba rehema na akatusaidie tukaziache njia zetu mbaya. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza.
Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa